Utaki usitaki, nataka Lemi wangu hapa sasa hivi.
Baby, sijili yangu iko wapi jamani baby?
Hata hivyo, Lasa hakuwa na uhakika kwamba Lemi yuko pale nyumbani kwa Kizito. Ujio wake Lasa kwa Kizito ilikuwa ni kumuuliza Kizito kuhusiana na taarifa alizopewa na Kalo. Kwa nini hakuzifikisha? Kwa nini aliamua kufanya hivyo? Lakini kama tulivyoona, mazingira yaliyojitokeza ndio yaliyosababisha Kizito kukimbia kwake, lakini pia hii ilionyesha wasiwasi moja kwa moja kwa Mr. Lasa kwamba na kuweza kugundua kuwa Lemi yupo ndani, maana pia alikuwa tayari alishakwisha kuuliza nyumbani hayupo, lakini pia kwake kama unafahamu hayupo. Je, Lemi atakuwa wapi? Ndipo moja kwa moja aliweza kugundua kwamba Lemi leo atakuwepo. Lakini kumbuka, Lasa kwa sasa hana kabisa nia ya dhati kuendelea na Lemi, na lengo lake ilikuwa ni kuja na kudhihirisha juu ya mambo yanayofanyika, yani yale mambo ambayo Lemi na Kizito wanafanya yanafahamika yote. Kwa nini wasiwe huru? Lengo lake ndio hilo, kuja kuambia tu wawe huru, kwa sababu ndio hivyo walivyoamua, yani Lemi alichokitaka. Sasa issue ni kuwa upande wa Kalo, kwa sababu lengo la Mr. Lasa ni kuwa kwa sasa aweze kuachana kabisa na huyo kabisa, aweze kubaki na Kalo. Sasa japokuwa Kalo ameumizwa sana na kusikia kwamba alikuwa na mpenzi mwingine. Je, ni kipi ambacho kitatokea? Nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kama kweli unaipenda tamthilia hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kumbuka ni muda hatujafahamu kuhusiana na Baba Karobo hali yake ipoje, lakini pia hatujafahamu kuhusiana na Kikarobo ni kipi kinachoendelea, lakini tumeweza kuona kwamba Kisoda ameweza kurejeshewa nguvu zake, manake atakuwa tayari kabisa kuweza kumsaidia Karobo kuweza kujua yuko wapi na kuweza kumuokoa. Kwa hivyo hicho ndicho kitu kizuri ambacho watu wengi huenda wana matumaini nacho, lakini bado hali ya Baba Karobo haijawa vizuri. Lakini shida inayokuja nyingine ni kwamba kwa sasa kumetokea vita ambayo haieleweki. Hii ni vita baridi ambayo imetokea kati ya huyu ambaye ni Kizibo pamoja na Mdoli. Wameonekana kutofautiana hasa dhidi ya Baba Karobo. Lakini kumbuka huyu ambaye ni Mdoli ndio kasababisha kapambana yote kwa yote aweze kupona. Lakini pia ile dawa ambayo kumbuka nikukumbushe pia tuliweza kuona ambaye ni Mdoli pia pamoja na huyu ambaye ni Kizibo, wote walihusika katika kwenda kutafuta dawa kule msituni. Kwa hivyo wote wanaelewa kabisa ni kipi ambacho kinaendelea. Shida ni kwamba huyu anataka aonekane hivi kwa huyu na huyu anataka aweze kuonekana hivi kwa upande huyu, kitu ambacho kiliweza kumtia hasira kabisa huyu ambaye ni mamake na Joan. Sasa kuna kitu ambacho hakipo sawa hapo ambacho inabidi waweze kukiangalia hasa kwa upande wa uigizaji wa movie hii. Kuna mistake kubwa sana ambayo ilifanyika hasa kwa upande wa mamake na huyu ambaye ni Mama Joan. Kumbuka inasadika kuwa Mama Joan ni jirani, na tunakumbuka kabisa wakati ambapo zamani kabisa ambapo tuliweza kuona ambapo Joan aliweza kukatazwa asiweze kuwa anaenda pale. Mama Karobo alivyomkataza kipindi cha kwanza kabisa, episode za mwanzoni, episode za 6 za ngapi za 10 na ngapi, tuliweza kuona Mama Karobo alimfukuza Joan, alimkataza asiende pale, kisha akatoa taarifa kwa mama yake. Na mama yake tunakumbuka kabisa Baba Karobo alikuwa anamwambia akamwambia mama yako kwamba hivi na hivi. Kwa hiyo ilionekana kwamba huyu mama yake na Joan basi anafahamika moja kwa moja na anamfahamu Karobo na anawafahamu, na sadikia kuwa aliweza kumuomba aje, manake ni jirani yake na hata Joan huwa anacheza maeneo yale. Lakini tutakuja kuona kwamba baadaye kabisa kwamba mama Karobo, huyu mama Joan hamfahamu hata Karobo, hamjui kabisa, hamjui. Inakuwaje hamjui? Ukiachana hao ni kwamba pia yeye ndiye aliyemtibu kule hospitali wakati amepata ajali. Lakini pia ukija kutazama ni kwamba wakati anatekwa naye ameona. Kwa nini asiwaambie hawa kwamba yule na yule ni huyu? Kwa Kwa hivyo kuna vitu vingi ambavyo kuna mistake kubwa iliyofanyika hasa kwa huyu Zebu kutumika katika uhusika wake kama daktari, lakini pia kama mama yake na Joan. Ni mistake kubwa ambayo ilitakiwa iweze kufanyiwa kazi, lakini hii ni baadhi ya kitu ambayo nimeona niweze kukizungumza. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kujitokeza mle ndani, hasa kuja kutazama kuanzia mwanzoni kabisa ambapo tuliweza kuanza na huyu ambaye ni Fashion. Tuweza kumuona amelala, anawaza, hajui afanyeje, lakini mwisho wa siku inaonekana kama ni mpweke hivi, hajapendezwa na kile ambacho kimetokea. Lakini ujio wa Nasra kidogo umemfanya aweze kuwa miongoni mwa watu ambao wamepata faraja baada ya kumletea chakula. Lakini shida ni kwamba hapo huyu ni Rufa. Rufa anampenda Nasra ukweli ukweli, lakini huyu pia ambaye ni Fashion anampenda Nasra. Sasa hapo itakuwaje? Bado kazi ni kweli kweli ni ngumu, lakini kumbuka huyu ambaye ni Rufa tayari alishashiriki tendo la ndoa pamoja na huyu ambaye ni Kizibo. Kwa hivyo hapo kuna shida ambayo itakuwepo. Ukija kutazama pia katika tukio lingine kabisa ambalo limeweza kuonesha wazi kwamba kazi ipo kweli kweli, hasa kwa upande wa mamake na Karobo. Mamake na Karobo ameweza kuchapwa kibao kweli kweli, kibao kikavu, kibao kigumu ambacho ukija kukitazama kiuhalisia kimemuumiza, kwa sababu ukweli wote huyu mwamba kumbe ilikuwa inafahamika, kila kitu kilikuwa kinajulikana kwamba yule ndio mganga ambaye alikuwa anampa taarifa kila kitu. Kwa hivyo hapo mama Karobo amejiona kama amefanya ujinga, na hapo kilichobakia ni kubeba virago. Ataenda wapi? Inabidi arudi kule. Sasa anarudi kule, anamkuta cha kwanza atamkuta Mdoli, lakini pia atamkuta Kizibo, kitu ambacho ni shida kweli kweli, kitakuja kuibua vitu vingi kweli kweli. Lakini pia kitu ambacho kitamfanya akasirike ni baada ya kumkuta ambaye ni Karobo hayupo. Kwa hivyo hicho kitu kitamfanya kidogo aweze kuwa na hasira na wale watu. Hicho kitu ndio kitamfanya aweze kuwa kitofauti zaidi. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vipo na vimejadiliwa, lakini yote kwa yote ni kwamba bado mambo yanazidi kunoga na yanazidi kuwa mazuri. Lakini pia ukiachana hayo, kumekuwa na matukio mengi kadhaa, hasa tukio la Karo pia ambalo limeweza kuibua hisia nzito baada ya Mr. Lasa kuweza kumshika lakini akakataa. Kumbuka inasadika kuwa wana mtoto na huyo mtoto hatujapata nafasi ya kuweza kumuona, lakini ni kama na kutokana na aliyoyapitia huyo ambaye ni Mr. Lasa, basi yupo tayari kuweza kuwa na Karo. Ni kitu ambacho kipo hivyo. Ni maoni gani ambao kwa upande wako unacho cha kusema? Tuambie hapo kwenye comment, alafu kisha unaweza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Baba Karobo amemwambia Mdoli wakati sahihi, maana na Mdoli hakutegemea. Mdoli alikuwa anawaza sana jinsi gani atamwambia Baba Karobo, hata yeye pia Alikuwa anataka aweze kumwambia wakati huo huo aweze kuweka wazi hisia zake kuwa anampenda sana. Nadhani watu wengi walitamani hiki kitu kuweza kutokea. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umeweza kufurahishwa na kusikia juu ya wao wawili kuwekana wazi kuwa wanapendana, basi bonyeza neno subscribe kisha andika maoni yako hapo chini kwenye comment uweze kutuambia kwamba je, unatamani ndoa yao iweze kufungwa lini na je, utaratibu utakuwaje? Lakini pia kumbuka, huu utakuwa ni wakati sahihi sana kwa upande wa yule ambaye ni Mama Karobo kuweza kupata talaka yake kiulaini na kiurahisi zaidi kutokana na Mdoli. Yeye yupo tayari kuweza kuwa mama yake na Mama Karobo, lakini pia Baba Karobo yupo tayari kuweza kumuoa Mdoli. Bila shaka huenda ukawa umefurahia, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unafurahia juu ya kile kinachoendelea, basi bonyeza neno subscribe. Wakati huo nilichukua nafasi hii kuweza kualika hapa karibu, na hii ni Bongo Movie Network KSM pekee na nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa kina, kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo machache pia na mengi ambayo yameweza kujitokeza katika tamthilia hii. Kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea. Kwa kuanza moja kwa moja, tumeweza kushuhudia kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kukiona, hasa juu ya hisia zote kabisa kama zote. Lakini kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba kwa upande wa yule ambaye alikuwa yupo ndani ya kisoda ambaye alikuwa anamsaidia Baba Karobo, naye pia akasema kwamba kwa sasa hivi mambo ni shwari, wamwache Baba Karobo aweze kuendelea na maisha yake. Lakini pia kuja kutazama kwa upande wa Kibelenge ambaye ndiye mganga ambaye amefanikisha masuala haya kuweza kutokea, pia na yeye ameweka wazi na kusema kuwa kwa sasa tuache, kwa sababu pia wapo watu wengine ambao wanaweza kutoa msaada. Kwa hivyo wameweza kumwachia Mdoli aweze kutoa msaada. Hili ni jambo jema kubwa na zuri zaidi, hasa kwa wale wapenzi waliokuwa wakifuatilia tamthilia hii mwanzo hadi hivi sasa ilipofika. Ama hakika ni nzuri. Kama ulikuwa unaifurahia tamthilia hii mwanzo hadi mwisho hadi hapa ilipofika, basi nikwambie tu usiache kusubscribe kwenye channel hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha tutajili na matukio mapya, nitakujuza ni kipi kinachoendelea, kwa sababu katika upande wa script ni kwamba mambo yanaendelea vizuri na kinachojiri ni kwamba itabidi mambo ya ndoa na taratibu zote ziweze kufuata. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwa sasa watu wamewekana wazi na Mdoli yupo tayari atakubali kutokana na kile ambacho kimejiri, japokuwa wadada huwa wanakuwa wagumu wagumu kidogo, ataonyesha kama mshtuko fulani hivi wa yeye kutokukubaliana, lakini mambo ni mazuri, mambo ni fresh kabisa. Ukiachana hayo, kuna mambo mengi sana ambayo nitakujuza. Kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe. Tukianza na tukio zima la Fasheni, ameweza kuongea na Nasra, lakini ameweza kumwahidi kwamba atamletea hata vipesa pesa. Hizi ni mbinu ambazo mpango anajaribu kuweka karibu. Lakini kumbuka, tumeweza kumuona pia kwa upande wa Rufa ameweza kulala na Kizibo, ameweza kulala naye na ameweza kufanya mapenzi. Kwa hivyo tuseme hadi hapo hakuna jipya tena. Kilichobakia tu ni kwamba hapa tunaweza nikasema kwamba Rufa ameweza kumzidi Kete, kitu ambacho ukijaribu kufikiria bado ni kikubwa zaidi. Hasa katika yote na yote ni kwamba ukijaribu kutazama hasa katika upande wa jinsi ambavyo ilivyoanza hadi ilivyo hivi sasa. Kwa sasa naweza kusema kwamba Rufa kamzidi Kete huyo ambaye ni Fasheni, kwa sababu Fasheni bado anahangaika sana kwa upande wa Nasra kuweza kuhakikisha anapata walau ile nafasi ya yeye kuwa karibu sana, lakini ndio hivyo kama unavyoona. Lakini kwa sasa ameweza kupambana na kupata walau nafasi fulani hivi ya yeye kuwa karibu, kwa sababu kama ulivyoona amepanga hata kumletea baadhi ya vitu. Ama hakika kama nilivyokujuza, kuna mengi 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 kweli kweli ambayo yanaendelea. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Ukiachana hayo, kuna mengi ambayo ya tuliyaona pia katika upande wa swala zima la Baba Karobo alipokuwa akiambiwa ukweli kuhusiana na jinsi ambavyo alitaka kumeza vidonge. Hapa kuna funzo kubwa sana, na kama ulikuwa hujafikiria ni kwamba lengo ni kuweza kutoa elimu. Pale anamwambia na kumkumbusha kwamba una mtoto, ungemwacha mtoto katika hali gani? Kwa nini ulitaka kujiua? Hakika amejilaumu sana Baba Karobo, na akifikiria hakika alifanya kitu kibaya sana kuweza kuandaa mipango eti ya kujiua kwa kumeza vidonge. Hakika inaumiza sana. Kumbuka Mdoli ni mtu mzima na anaelewa kabisa juu ya kile kinachoendelea. Ndio maana hata alivyosema kwamba tufanye kama nimekuelewa, alielewa nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hivyo yote ndio hivyo. Ukiachana hivyo ni kwamba kwa sasa Mambo yanakwenda kubadilika kabisa. Mambo yanakuwa kwenda tofauti tofauti na jinsi ambavyo watu walivyozoea. Tumezoea kuona masuala ya waganga waganga na nini, lakini kwa sasa maisha yanakwenda kuwa mengine kabisa, ambapo Karobo kwa sasa mambo ni mazuri, ana amani na amefanikisha swala zima lote. Lakini pia ngoma tuliyoisubiria hasa ni kuweza kuona kwa upande wa huyu mama Karobo naye huko itakuwaje, kwa sababu anazidi kuhangaika na kama unavyoona kwamba anazidi kukatishwa tamaa kwamba kuna ugumu hasa katika upande wa kuweza kupata ile talaka, lakini kaambiwa kwamba kuna rafiki yake ambaye atamsaidia. Kwa hivyo ngoja tusubirie tuone. Lakini Baba Karobo yupo tayari kutoa talaka kwa sababu kashampata mpenzi mwingine ambaye ni Mdoli, ambaye yeye anamjali, anahakikisha anamletea chakula Karobo mtoto wake. Kwa hivyo anatambua thamani, kitu ambacho kiuhalisia watu wengi wanatamani walau hata wafanye jambo lolote lile liweze kukamilika mapema, Mdoli aweze kufunga ndoa na Baba Karobo. Kwa hivyo ni kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakifurahia sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamefurahishwa juu ya tukio hilo, basi usisite kuniambia hapo kwenye comment. Pia una nafasi ya kuweza kutoa maoni yako kwa upande wako. Lakini je, unahisi nini kitakachojiri hasa kwa upande wa hii ndoa ya huku kwa Hansi? Hansi akimwoa itakuwaje? Lakini kumbuka ni kwamba tayari yule nani ambaye ni mganga ameshasema akitaka kujifanyia kupata mechi yoyote ile, basi anapata bure kabisa, kwa sababu ametunza siri. Sio siri tu, akiamua hata atoe upendo. Hapo inaonekana kama ameconnect nyaya kwamba kwa sasa anaishi kwa mganga, yani mganga ndo anasababisha huyu mwamba ambaye ni Hansi aweze kumpenda. Kwa hivyo kama akikataa kutoa mzigo, basi mganga anaweza kafanya lolote na lolote likatokea. Hayo ndio ambao yapo na yanaendelea kujiri. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Baba Karobo amemwambia Mdoli wakati sahihi, maana na Mdoli hakutegemea. Mdoli alikuwa anawaza sana jinsi gani atamwambia Baba Karobo. Hata yeye pia alikuwa anataka aweze kumwambia wakati huo huo, aweze kuweka wazi hisia zake kuwa anampenda sana. Nadhani watu wengi walitamani hiki kitu kuweza kutokea. Kama na wewe ni miongoni mwa watu ambao umeweza kufurahishwa na kusikia juu ya wao wawili kuwekana wazi kuwa wanapendana, basi bonyeza neno subscribe kisha andika maoni yako hapo chini kwenye comment uweze kutuambia kwamba je, unatamani ndoa yao iweze kufungwa lini na je, utaratibu utakuwaje? Lakini pia kumbuka huu utakuwa ni wakati sahihi sana kwa upande wa yule ambaye ni Mama Karobo kuweza kupata talaka yake kiulaini na kiurahisi zaidi, kutokana na Mdoli yeye yupo tayari kuweza kuwa mama yake na Mama Karobo, lakini pia Baba Karobo yupo tayari kuweza kumuoa Mdoli. Bila shaka huenda ukawa umefurahia, lakini nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unafurahia juu ya kile kinachoendelea, basi bonyeza neno subscribe. Wakati huo nilichukua nafasi hii kuweza kualika hapa karibu, na hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee una nafasi ya kuweza kupata uchambuzi wa kina, kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia mambo machache pia na mengi ambayo yameweza kujitokeza katika tamthilia hii. Kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea. Kwa kuanza moja kwa moja, tumeweza kushuhudia kitu kikubwa sana ambacho watu wengi walikuwa na hamu sana kuweza kukiona, hasa juu ya hisia zote kabisa kama zote. Lakini kitu cha kufurahisha zaidi ni kwamba kwa upande wa yule ambaye alikuwa yupo ndani ya kisoda ambaye alikuwa anamsaidia Baba Karobo, naye pia akasema kwamba kwa sasa hivi mambo ni shwari, wamwache Baba Karobo aweze kuendelea na maisha yake. Lakini pia kuja kutazama kwa upande wa Kibelenge ambaye ndiye mganga ambaye amefanikisha masuala haya kuweza kutokea, pia na yeye ameweka wazi na kusema kuwa kwa sasa tuache, kwa sababu pia wapo watu wengine ambao wanaweza kutoa msaada. Kwa hivyo wameweza kumwachia Mdoli aweze kutoa msaada. Hili ni jambo jema kubwa na zuri zaidi, hasa kwa wale wapenzi waliokuwa wakifuatilia tamthilia hii mwanzo hadi hivi sasa ilipofika. Ama hakika ni nzuri. Kama ulikuwa unaifurahia tamthilia hii mwanzo hadi mwisho hadi hapa ilipofika, basi nikwambie tu usiache kusubscribe kwenye channel hii. Hakikisha unabonyeza neno subscribe. Kisha tutajiri na matukio mapya, nitakujuza ni kipi kinachoendelea, kwa sababu katika upande wa script ni kwamba mambo yanaendelea vizuri na kinachojiri ni kwamba itabidi mambo ya ndoa na taratibu zote ziweze kufuata. Lakini kitu kizuri ni kwamba kwa sasa watu wamewekana wazi na Mdoli yupo tayari atakubali kutokana na kile ambacho kimejiri, japokuwa wadada huwa wanakuwa wagumu wagumu kidogo, ataonyesha kama mshtuko fulani hivi wa yeye kutokukubaliana, lakini mambo ni mazuri.
Mambo ni fresh kabisa. Ukiachana hayo, kuna mambo mengi sana ambayo nitakujuza kama nilivyokujuza, bonyeza neno subscribe. Tukianza na tukio zima la Fasheni, ameweza kuongea na Nasra, lakini ameweza kumwahidi kwamba atamletea hata vipesa pesa. Hizi ni mbinu ambazo Mpango anajaribu kuweka karibu. Lakini kumbuka, tumeweza kumuona pia kwa upande wa Rufa ameweza kulala na Kizibo, ameweza kulala naye na ameweza kufanya mapenzi. Kwa hivyo tuseme hadi hapo hakuna jipya tena. Kilichobakia tu ni kwamba hapa tunaweza nikasema kwamba Rufa ameweza kumzidi Kete, kitu ambacho ukijaribu kufikiria bado ni kikubwa zaidi. Hasa katika yote na yote ni kwamba ukijaribu kutazama hasa katika upande wa jinsi ambavyo ilivyoanza hadi ilivyo hivi sasa. Kwa sasa naweza kusema kwamba Rufa kamzidi Kete huyo ambaye ni Fasheni, kwa sababu Fasheni bado anahangaika sana kwa upande wa Nasra kuweza kuhakikisha anapata walau ile nafasi ya yeye kuwa karibu sana, lakini ndio hivyo kama unavyoona. Lakini kwa sasa ameweza kupambana na kupata walau nafasi fulani hivi ya yeye.